Sasa hili Nshomile nimeliagiza namba toka asubuhi mpaka sasa sijaliona. Hivi atakuwa wapi huyu mjinga? Nashindwa kuelewa watu sio wanakuwa na matatizo gani au hajui umuhimu wa hii namba. Hii namba ni muhimu sana. Sofia ni muhimu sana niongee naye. Sasa kama imeshindikana sangekuja akaniambia nikaenda mimi mwenyewe kumuona nyumbani kwake napafahamu. Napafahamu nyumbani kwake alinielekeza Nshomile. Sasa nampataje Nshomile mwenyewe? Simu yake hata haipatikani, simu kazima, si ndo mambo gani haya sasa? Hajui kwamba Sofia ni wa muhimu sana kuliko chochote kile. Sofia ni wa muhimu kuliko hata wewe. Nilikuwa nawaza kitu kingine tena hapa, nafikiria sana. Unajua jambo la mama limenishughulisha sana toka juzi. Nawaza sana kuhusu mamangu mzazi. Ni kama maneno yake yanajirudia rudia hivi, lakini mama aliniambia siku moja kwamba mwanangu, usimwache huyu Sofia. Sofia ni mwanamke bora sana na ni mwanamke mzuri, mwanamke ana sifa zote huyu. Sasa mimi mama nilimpuuza sana mama, na nilimtolea maneno machafu sana, nikamtolea kauli mbaya sana mamangu mzazi. Da, mama aisee, naomba nisamee. Sasa hapa labda nijaribu kumtafuta mamangu nimwombe msamaha mamangu mzazi. Au mamangu mzazi pengine alichukia sana hicho kitu akaamua kunilaani pengine, ndio maana hali inakuwa hivi. Mama, da, si nifanyeje sasa ili nimwombe msamaha mamangu mzazi? Lakini mama, mi mama nakupenda sana mamangu. Nakupenda sana. Wewe ndio nguzo ya dunia hii, ndio nguzo yangu mama. Mama, naomba basi tumalize tofauti zetu mama. Nisamee sana mamangu. Nakupenda. Sasa hapa nimepata wazo moja la msingi sana. Hapa inabidi nifanye utaratibu. Nshomile akija tu amfuate mama yangu. Maana mama yangu ni mtu ambaye anaelewana sana na Sofia. Na Sofia wanapendana sana na mama yangu mzazi. Lakini pia nitakuwa na mambo mawili tu. Cha kwanza nimwambie mama yangu mzazi kila kitu kuhusu Sofia. Lakini cha pili nimwombe msamaha mama yangu mzazi. Bana mama anisamee tu. Kitu cha tatu sasa cha ziada nimwombe mama yangu mzazi aende kwa Sofia. Akamwambie hali halisi ya maisha yangu, hali halisi ya moyo wangu. Amwambie kila kitu kwamba nishatubu, nimejua nilikosea mwanzo, nilikunyanyasa Sofia wangu kwa sababu ya yule kikaragosi, yule mchawi karaba, yule ana. Lakini sasa nishajua, nimerejea kwenye ukweli, nimetubu na kama ulivyokuwa ukinihusia kwamba nishikamane na Mwenyezi Mungu. Sasa mama, naomba nisaidie juu ya hili. Uonane na Sofia. Yes, yes. Hili wazo ni zuri sana. Hili wazo babu kubwa.
Yeah. Baba baba ba. Washika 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 mwanike. Niwelage. Yombaga yombaga yombaga. Binti binti binti. Nakuona umekuja uko lesi lesi. Uko rahisi lesi lesi. Shida ni nini binti yangu? Unaonekana sura yako imekunja mana. Sio kawaida yako unapokuja mahali hapa patakatifu, mahali pa mizimu, njoo na amani na furaha. Toa dukuduku moyoni, eleza matatizo yako, utatuliwe, ukafanikiwe, utajirike, upate unachokitaka. Binti, niambie, niambie binti, niwelege, niwelege binti.
Sasa mbona hata sifanikishi? Mbona mambo yangu hata hayaendi, yako vile vile tu. Ndo nini sasa? Ndo nini?
Wewe tulia, tulia, usije na munkali. Ukija na munkali hapo utatulizwa. Nikuulize swali dogo tu, kwani tangu uanze kazi pale ofisini ulikoshawahi kukutania na kuana na mkazungumza walau dakika moja?
Hapana, niliwahi kuonana naye kwenye mkutano tu.
Sasa uone kwamba ni hatua tayari mpaka sasa umeonana naye mna mkaongea, japokuwa hajakubali ombi lako, lakini uone kwamba dawa imeanza kufanya kazi eh. Na kuuliza swali jingine la msingi sana la kitaalamu. Mnapoendaga kwenye mahospitali yenu ya kizungu hayo, mkienda kutibiwa, ulishaendaga lini unaugua malaria au na typhoid au na UTI ukapewa dawa ya kutumia siku moja tu ukapona? Lazima uambiwe dozi, na dozi ni siku 3 hadi 5 hadi 7. Sasa swali ni moja, wewe ndo kwanza umetumia dozi siku moja tu, dozi siku moja tu, nataka upone. Mama, hujakamilisha dozi, hujakamilisha dozi, hujakamilisha dozi.
He, kumbe bado tunaendelea.
Aha, Kwani wewe shida zako umetosheka? Au kama shida zako zimeisha useme tuache. Hivyo nadhani mimi nakupenda wewe? Mimi najitolea kukusaidia wewe. Mimi sina hisia zozote kwako. Nimetoa hii kama msaada wa mizimu. Mizimu inakusaidia, alafu naanza kuleta nyodo. Ala.
Aise, kumbe ni wewe bosi bana. Zamani bana sikujua aise.
Hauna haja ya kusimama tafadhali. Naomba keti. Keti tu wala usijali. Keti.
Asante mkuu, asante mkuu. Tafadhali tuketi sote sasa.
Habari za kazi, habari za hapa Bwana Labani. Natumaini unaendelea vema na majukumu yako ya kazi. Ni kweli tangu jana sikuweza kupitia chochote kile kwenye zile taarifa ulizoniletea. Lakini pia nikupongeze na kukusifu kwa usimamizi mzuri wa majukumu niliyokupatia. Lakini pia na jambo kubwa zaidi ni kushukuru kwa kuona ulienda kusimamia zile apartment za kwenye ofisi ya mke wangu Madam Sofia, na mambo yako vizuri. Kwa hiyo kuna jambo ambalo nimewaza nikufanyie na nimeona litakufaa zaidi ukiwa kama kijana wangu wa kazi na mtu ambaye nafanya naye kazi kama msaidizi wangu wa karibu sana.
Ate bosi usijali. Usijali sana bosi. Haya ni majukumu yangu na ni wajibu wangu aise. Bosi, niko tayari kufanya chochote utakachoniamuru nifanye. Maana ulinileta hapa ukanipa heshima ya kusimamia na kushika nafasi yako nikiwa kama msaidizi kivuli. Kwa hiyo bosi, naahidi aise, nitashughulikia kile unachoniagiza. Bosi wangu, mimi ni nani hasa nipinge unachokikusudia kukifanya kwangu? Mimi niko tayari kwa lolote lile aise. Nashukuru sana bosi wangu kwa kunitembelea ofisini kwangu aise.
Sawa, usijali. Lakini nimepanga nikufanyie surprise kidogo, lakini sio surprise. Hii ni kama allowance ya jasho, mipango na akili yako unayoitumia kwenye kazi yangu. Nimepanga nikupatie gari la kutembelea ambalo litakufanya ufike nyumbani haraka na kazini haraka pia, na ufanye mizunguko yako kwa wakati pale unapokuwa uko wikendi. Vipi, hii itakufaa?
Aise bosi wangu, bosi Kazola, mkurugenzi mkuu. Aise, hata sijui nisemeje aise. Nashukuru sana aise, umejua kunipa heshima. Mbona zawadi ni kubwa sana dina nizidi umri mimi. Unanipa gari kweli leo, gari langu kabisa la kutembelea aise. Nashukuru sana bosi wangu. Mabosi kama nyie ni wachache sana dunia hii. Umejua kuniheshimisha mzee. Umenitoa kule aise. Nilikuwa sina kitu kabisa, ukaja ukanipa heshima kubwa hapa ofisini. Leo umenipa gari na bado unanipa marupurupu kibao. Jamani, Mungu wangu. Mwenyezi Mungu, naomba umzidishie kijana huyu pale alipotoa aongezewe apate na zaidi. Umjalie kizazi bora, umwepushe na husuda, umjalie afya ya ndoa yake endelee kuwa vizuri, umpe maisha marefu yenye faida. Aise, nashukuru sana bosi wangu Kazola. Asante sana aise.
Imethibitishwa umepokea kiasi cha shilingi 3,400,000 kutoka kwa Helena Mchopanga. Wamelipa na hizi kazituma. Safi sana, jaza kibubu changu, safi sana. Safi sana Helena, Helena. Nakupenda sana kwa hiki ulichokifanya. Nakupenda sana Bi Helena. Helena wangu mzuri, Helena mtifu we, nakuthamini sana. Kwako sioni sisikii, hakuna wa kunidanganya we. Hapa sasa inabidi nimtafute dalali ili tukamalize mipango yetu, kwa sababu nilimpigia simu akesi kwamba mi bado na ule ujanja ujanja. Huo ujanja sina. Ujanja wangu saizi ni pesa, nina pesa hapa. Kwa hiyo ninunue hiyo nyumba na wale watu wa designing wakuta wanafanya mambo yao, kwa sababu pesa naona inatosha kabisa. Pesa inajitosheleza kufanya kila kitu. Alafu nitakuja nimfanye surprise ana wangu kipenzi, nitakufanya surprise.
Au mi nitaona nitafanya nini, lakini muhimu nikashughulikia hili swala la nyumba kwanza ili mambo yapendeze.
Aise shoga yangu, huwezi ukaamini ubuyu ninaokupa. Hey. Aha, Mr. Rabani kazawadia gari mpya na bosi. Bosi naye si anakusaga na kuwazawadia. Ina maana kweli mimi hanioni au wewe hakuoni? Watu wenye bahati zao. Lo, mimi imeniuma kiukweli. Ndio maana nimeona shoga yangu tu nikwambie.
Imekula kwako Queen, ulisema umesoma na bosi, kwa nini hajakuzawadia? Mimi hata sina pressure wala sina shida na gari, na hiyo ni bahati. Kila mtu ana bahati yake shoga. Usilalie mlango wazi bahati ya mwenzio. Na kingine, unanipa taarifa za mzee Rabani we kama nani? We ni nani yake?
Nahisi shoga yangu una stress wewe. Hebu naomba uniache. Naomba basi yaishe. Ashumu basi hatujakutana.
Aisee, aisee, aisee. Bosi Gazola, aisee, aisee, umenipa heshima kubwa sana. Sasa watoto wazuri mtanikubali aisee. Watoto wazuri mtaisoma namba aisee. Watoto wazuri mtaisoma namba huko mtaani aisee.
Leo nataka nimfanyie surprise mume wangu kipenzi. Simpigii simu wala nini. Ha, na we kivuruge, umekuja kufanya nini kwenye ofisi ya mume wangu?